Amini usiamini, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kokote uliko, tutazidi kulia na kusaga meno kila uchao kwa mambo ambayo tunazidi kutenda. Mbona kila siku tunalia na huku sisi wenyewe ndiyo tunajichimbia kaburi la sahau? Viongozi ambao tunawateua ni viongozi ambao sisi wenyewe tuliona kwamba wanaweza, lakini siku hii ya leo, mbona Wakenya wengi wanaendelea kulia kutokana na shida ambayo inazidi kutukumba katika nchi ya Kenya? Vijana wengi wameshindwa wataenda wapi, huku wakiendelea kulia kwa sababu ya uongozi ambao unaendelea kukiritimba na ufisadi ambao unazidi kuzungumzwa katika lugha ya Kenya kila siku. Ufisadi, ukabila na ukiritimba ndiyo imekuwa ni lugha ambayo inazungumzwa kila siku. Ikiwa leo ni siku ambayo rais wa tano wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto ambaye sasa anaenda kuzungumza katika bunge, anaenda kuzungumzia masuala ya inati. Hatutaweza kumsaidia chochote na hataweza kutusaidia chochote kwa wakati huu hadi wakati ambapo tutaweza kuketi chini kitako na kuona kweli kiongozi yupi ambaye anatufaa. Ni kiongozi ambaye tuliona kweli anastahili, huku wengi wanasema kwamba ni kiongozi ambaye amejaa uongo. Mbona tuliweza kumweka Ikuluni kama rais wetu wa tano wa nchi ya Kenya kama tuliona kweli anafaa? Viongozi wengi wamevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu, huku sisi tunaendelea kulia kwa sababu sisi wenyewe tunajichimbia kaburi la sahau. Ikiwa ni neno ambao au wito langu ambalo naweza kupatia siku hii ya leo ni kwamba tuwe ni watu ambao tunajiangalia vizuri na kuketi chini kitako, ili hatimaye tuweze kuona kiongozi yupi ambaye ataweza kuongoza nchi ya Kenya katika njia ambayo inastahili. Kumbuka kiongozi ambaye ni rais hayati Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alikuwa ni rais wa pili katika nchi hii ya Kenya, ambaye aliketi Ikuluni katika miaka hizo ambayo miaka 24 aliweza kusema siku moja kwamba nguruwe hujikanga katika mafuta yake yenyewe, au ukipenda mafuta ya nguruwe huikanga nguruwe yenyewe. Hivyo basi sisi ambao ni wananchi wazalendo wa nchi ya Kenya tumejikanga wenyewe kwa viongozi ambao tunaendelea kuwateua hadi siku ambayo tutaketi chini kujifikiria na kupuuza na kuachana na mambo ya ukabila na ufisadi na kuanza kuangalia viongozi ambao wanakuja na lugha ambayo inatufanya sisi kuona kwamba wanafaa. Wengine wanakuja na Biblia, wengine wanaenda chini wakipiga magoti ili hatimaye tuwapatie uongozi, lakini jinsi ambavyo tumeona wakati ambapo wanaingia uongozini wanatusahau. Sisi tutakimbilia wapi hadi siku ambayo tutajua kweli kiongozi bora ni nani? Ukweli ni kwamba kiongozi au rais wetu wa nchi ya Kenya sasa William Samoei Ruto hawezi akabadilisha chochote hadi siku ambayo ataweza kutamatisha miaka yake. Kama hatutaketi chini vizuri, basi maneno yatazidi kuharibika huku tukibaki wenyewe tukilia na kusahaulika. Mimi ni Charles Wanjala, makala ya Malimwengu.